Lakini kuna taarifa za takwimu za ukuaji wa uchumi zinazotolewa na Benki Kuu ya Tanzania hazina uhalisia katika kipindi hiki cha hivi karibuni. Kuna watu wanadai hivyo. Nini ukweli wake kuhusiana na hili?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli tumeona katika mitandao ya kijamii kama kuna baadhi ya watu wachache wanasema kwamba takwimu zinazotolewa na Benki Kuu ya Tanzania si sahihi, lakini sisi bado tunaamini kwamba takwimu hizi ni sahihi kwa sababu hizi ni taasisi ambazo tunaziamini, zina wataalamu wa kutosha, zina wataalamu wenye weledi waliobobea katika mambo haya kwa ajili ya kutayarisha takwimu hizi. Tunao vile vile idara kuu ya takwimu ya serikali, National Bureau of Statistics, hawa vile vile kwa kushirikiana na Central Bank huwa wanajenga database nzuri sana ya takwimu za ukuaji wa uchumi.
Sasa haya inatoka wapi?
Na hayo uliyoyaona ndugu mtangazaji, kwanza nadhani ni kama ni upotoshaji tu wa taarifa sahihi, kwa sababu ukiangalia hata formula ambazo zimetumika kukokotoa hizo ukuaji huo wa uchumi ni formula za kizamani sana. Kuna kwenye economics, kama umesoma economics, Dr. Bohela hapa atakubaliana na mimi kwamba kuna theory moja inaitwa equation of exchange ambayo ilitengenezwa na mwanauchumi mmoja miaka hiyo ya zamani, miaka 1920, alikuwa anaitwa Irving Fisher. Huyu ni Mmarekani. Sasa katika equation ile ambayo ina variable nne, upande wa kushoto una money supply pamoja na velocity, upande wa kulia una price pamoja na transaction. Sasa msingi wa equation hii ilikuwa ni kuonyesha uhusiano uliopo kati ya money supply na mfumuko wa bei, kwamba ukitaka kucontrol mfumuko wa bei katika uchumi, basi ni vizuri ukafanya nini? Ukacontrol ujazi wa fedha katika uchumi. Lakini nadharia hii kama nilivyotangulia kuzungumza hapo ni ya zamani, ni ya siku nyingi sana na imepata misukosuko hapa katikati. Kuna wanazuoni kwa mfano kutoka University of Cambridge wali challenge hii equation hii.
Kwa hiyo hapa tatizo ni kwamba utumiaji wa nadharia katika kukokotoa hali ya uchumi.
Formula iliyotumika si formula sahihi, ni formula potofu. Ndio.
Iliyotumika na wakosoaji.
Na walio wakosoaji hao ni formula ambayo ni potofu na haikuwa imelengwa kwa ajili ya kupima ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo unatumia formula tofauti kabisa na unakuja na conclusion tofauti kabisa. Kwa hiyo nadhani kwamba si sahihi, si sahihi.
Basi kwa kumalizia, na muda umetutupa, tuna dakika 0.